Hello guys, how are you? Naendeleaje na hali? Okay, leo kuna kitu kimoja nataka niongelee. Nimepata concern nyingi sana kuhusiana na watu wengi wanashindwa kusave, kuweka akiba. Kuweka akiba ni kitu kimoja kigumu sana kwa watu wengi sana. Kitu ambacho hata mimi mwenyewe kuna muda fulani nilikuwa nimekipitia, kikawa kinanitesa sana. Yaani kinanitesa kiasi kwamba mpaka unashindwa kufanya baadhi ya vitu vyako. Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba watu wengine wanaweza, ila mimi nilikuwa sina uwezo huo. Nilikuwa sina discipline, unasema sina discipline, sina adabu. Sina adabu ya kuweza kunisababisha niweze kufanikiwa kwenye hilo jambo. Kitu ambacho nilikuwa sikielewi ni kwamba kuna trick ndogo sana ambayo nilikuwa unaweza kuitumia na ukaweza kusave kiasi kikubwa sana cha pesa katika kipindi chote. Kuna njia nyingi ambazo watu wengi huwa wanazitumia, wengine wanacheza sijui, wengine wanasema vibati, kibati, wengine wanacheza upatu, pamoja na ile michezo mingine. Yote hiyo ni njia, hizo zote ni njia za kusave. Lakini kuna njia ambazo ni nzuri zaidi ambazo watu wanatakiwa wajue. Na ukiwa una save inabidi ujue hela yako unaiweka wapi. Kwa sababu kama ukiweka nyumbani ujue kabisa lazima ipo siku ile hela hauto inani. Lazima itakunani tu, itakuponyoka, itaingia kwenye matumizi mengine. Kwa hiyo stay tuned. Kuna kitabu na kozi taanzisha, sijajua ni muda gani, aidha mwezi wa 3 unaokuja au mwezi wa 4 au hata mwezi wa 6. Nitazungumzia njia nzuri za kuweza kuhifadhi pesa, kusave, vitu vya kufanya ili kuepukana na ile tamaa ya kutumia ile hela uliyokuwa nayo na sehemu za kuwekeza. Kwa hiyo nilikuwa nataka niweke kama katika mfumo wa, nilikuwa sipendi kuweka kama njia za kusave, nataka niweke katika mfumo wa kama investment hivi, kwamba ndio umesha save hela zako, kwa sababu njia za kusave zipo nyingi sana, zile technique au ujanja ambao rahisi ambao tunaweza kutumia. Lakini ya baada ya kuhifadhi hela yako au kuisave, kwanza unatakiwa uisave wapi na usave sehemu ambayo inakuletea returns. Yep, lazima usave sehemu ambayo inakuletea returns. Huwezi kusave benki, nda humo kuna njia za kuweka, ukiweka benki lako wewe inakatwa, watu wengi hawajui, wewe inakatwa. Kwa hiyo inabidi uweke sehemu ambayo itakuwa inakuletea. Kwa hiyo hebu nataka nifikirie saa hizi niweke katika mfumo huu, aidha iwe ni kozi ya kusave au iwe kozi itahamasisha watu wa save na kuweza kuinvest. Kama unahifadhi fedha zako zaidi ya mwaka mmoja, inabidi uhifadhi sehemu ambayo ile ile itakuwa inaongezeka, isiwe inakaa vile vile, kwa sababu ikikaa vile vile kwa mwaka, kama ukiweka benki mfano, kuna asilimia 3 mpaka 4 ya inflation rate wanaita. Kwa lazima thamani iwe inapungua, lakini unaweka sehemu ambayo thamani ya pesa yako itakuwa inaongezeka. Kaeni tayari, nitaitengeneza vizuri, nitaiweka katika mfumo mzuri ambao utamwezesha mtu aweze kuhifadhi na vile vile kuhifadhi sehemu gani, sehemu ambayo hela yako wewe ukihifadhi ndani ya mwaka mmoja, kama una milioni, basi ile milioni inakupa asilimia 12, 13 hadi 15 ya returns zako ya ile pesa yako. Kiasi kwamba ukienda kuichukua ile milioni huwezi kupata milioni tu, unachukua milioni moja labda na laki, maana laki inakuwa imeongezeka. Poa guys, hiyo ndio mpya ya leo. Kwa all in all, subirieni hiyo issue na nitaileta muda si mrefu. Cheers, have a